Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea na kipindi maalum cha kukusanya historia ya Jamaati Ahmadiyya kanda ya Kusini, na leo kwa fadhili za Mwenyezi Mungu tuko maeneo yale yanaitwa Farm 17 katika Jamaati ya Farm 17 katika wilaya hii ya Nachingwea, ni kilomita takriban 40 kutoka Nachingwea mjini. Leo tupo hapa katika Jamaati ya Farm 17 na mbele yangu ninao wazee wawili hapa. Hawa watajitambulisha ni akina nani na wataweza kutupa nafasi ya kueleza historia ya tawi hili, lilianzishwaje, ilikuwaje.
Ninaitwa Nurdin Mohamed Malimusi, ni mwanajamaati wa Farm 17. Kwa kweli Farm 17 tumefika mwaka na 2000. Tumefika mwaka na 2000 kama ikiwa wanajamaati wa Farm 17 kikazi. Sasa popote unapofika kikazi, baada ya kuona watu tunatosheleza, ndio tukaamua kuanzisha tawi. Mwaka na 2000 tulikuja, kabla hajajengwa msikiti tulikuwa tunaswali katika nyumba tu ya mtu, kama yake muda tulikuwa wachache, siku hadi siku ilikuwa tunaongezeka. Ilipofika mwaka na 2006 tukaamua sasa kwa tukapata kituo rasmi ni cha tawi Farm 17. Hapo nyuma kulikuwa tunatumia tawi la Nachingwea. Ile mwaka na 2006 tumepata rasmi kwa kibali cha tawi la Farm 17, ikiwepo chini ya Mwalimu Musa na Sheikh Bati ambaye yule aliwepo Tanga. Kwa hivyo ukiuliza kisa cha Farm 17 ilikuwa vipi, ilikuwaje, kisa cha ujaji wetu ilikuwa ni
Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kupata kazi mbalimbali za kilimo, baadaye mkaamua muhamie rasmi huku na kuanzisha tawi, si ndio?
ilikuwa kisa ni
Kama kuna mengine yanayojiri, maendeleo ya tawi, changamoto, majirani zenu wanasemaje, ni vitu ambavyo kimsingi inabidi pia viweze kueleweka katika historia nzima ya tawi hili vizuri.
kwa kweli popote anapokaa mwana Muhammadia, changamoto zinawepo, matatizo na nini na furaha inawepo, maana sio muda wote mnakuwa na furaha ama kunakuwa na matatizo. Kweli matatizo yapo, lakini sio makubwa sana ya kuweza kusumbua. Kwa mfano, wanajamaati waliofika hapa wote, si ndio, ni wa kuzaliwa, bado hajapatikana mtu kusema alijiunga, atasema labda kulikuwa na changamoto na nini na nini kwa binafsi, lakini sisi wenyewe tuliopo hapa, na maana kila mtu alikotoka mtoka tayari ameshakuwa ameleweka, kwa hatujapata changamoto ya kuzidi sana, si ndio? Maana mwingine atasema mimi nilifanywa hivi, nilifanywa hivi. Hiyo ni kutokana na tulivyokuja sisi wenyewe, kwanza tulijizatiti, si ndio, pamoja kazi zetu na mambo yetu, ina maana hata kila mtu wa nje anashindwa kuingia kutuchafua, isipokuwa atasema pembeni, lakini anayofika moja kwa moja kwako anashindwa kutangaza lolote.
Takriban mna miaka 17 toka tawi hili lianzishwa rasmi, na nadhani naona maendeleo yanayoonekana hapa. Kuna msikiti mzuri kabisa umejengwa hapa. Ilikuwaje mpaka mmeweza kujenga msikiti huu? Ni kwa juhudi zenu binafsi au kwa msaada fulani, au mlikuwa na mipango gani mpaka kufikia malengo haya ambayo kimsingi yanaleta mwanga mpya kwa tawi hili la Farm 17?
Kwa kweli mwanzoni tulipofika, kama nilivyosema historia ya mwanzo ilikuwa mwaka 2006 tulijenga msikiti wa miti, ambapo ni hapo nyuma hapo kabla ule kule mbele. Baadaye kuona kusema kwa kweli miti ni miti tu, hakuna heshima na nini na kwa haipendezi. Wanajamaati baada ya kukaa tukasema hili swala halipendezi, Tukaanza kuhamasishana michango kuweza kupata pesa, kufyatua tofali na kadhalika, tukafikia hatua hivyo. Na kama asilimia kubwa ni sisi wenyewe tuliofanya kazi kubwa sana kuchangia, na hapo hapo tuwezi tukasema sisi wenyewe tupu, na hata nguvu ya jamaati imechangia.
Mpaka hivi sasa tawi hili la Farm 17 mna jumla ya wanajumuiya wangapi? Na nadhani labda sawa na maendeleo yenu mnavyoyaona na maisha kwa ujumla, harakati za dini zinakwendaje?
Napenda nichukue fursa kujitambulisha kwa naitwa Bwana Musa Rashidi Sefu Chibwana. Mimi hapa ni mwanajumuiya, nimefika mwaka 2004 mwezi wa 11. Na tawi kama alivyozungumza mjumbe mwenzangu kwamba limefunguliwa rasmi mwaka 2006 likiwa na wanajumuiya wanaume, yaani kuona hudamu 7, Ansarullah alikuwepo mmoja ambaye ndio mjumbe mwenzangu hapa. Raji na Imaila walikuwa 12. Alafu Atfari wa kiume walikuwa 6, wa kike walikuwa 4, Nasrat 4.
Nasrat
Na tawi lilifunguliwa rasmi na Shehe Muhammad Afzal Bati chini ya usimamizi mwalimu wa tawi wakati huo alikuwa Mwalimu Musa Omar Alhaji.
Alhaji
Kwa hiyo tawi lilifunguliwa pale, hapo nyuma tulikuwa tunaswalia nyumba ya mwanajumuiya mwenzetu tu ambaye anaitwa Abdalla Ngarombe. Tulikuwa tunaswalia nyumbani pake, tunapata sala za Ijumaa hapa hapa. Lakini kadri maendeleo yanavyoongezeka na watu wanavyokuwa wanajumuiya wanaongezeka kuja kuhamia hapa, basi tukachukua fursa hii ya kuandaa nyumba ya kuswalia. Ni ukweli kwamba tulijenga msikiti wa miti ambao tuliezeka nyasi, nao ulidumu ndani ya miaka michache tu. Tukaamua kujenga msikiti mkubwa ambao kudumu. Na msikiti tulijenga kutumia nguvu zetu wenyewe wanajumuiya, ikiwemo nguvu zetu za kazi na vile vile za pesa. Na msikiti kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tulianza kuujenga mwaka 2012. Tumeanza kujenga 2012 tukifika tofali wenyewe wanajumuiya na michango yetu pale msimu unapofika mbaazi hata ufuta tunachangishana, msimu wa korosho tunachangishana, basi tunanunua bati, tunanunua hiki mpaka kufikia hatua mwaka 2016 mwaka jana, na kupata na msaada vile vile kutoka makao makuu milioni 2, ndio tumeweza kujenga msikiti kwa hatua hiyo iliyofikia. Na huo msikiti mpaka sasa hivi unagharimu si chini ya milioni 8. Mpaka kufikia hatua iliyofikia na gharimu si chini ya milioni 8 ambazo ni nguvu za makao wanajumuiya na msaada kutoka makao makuu.
Wanajamaati.
Kwa hiyo kiujumla kwamba jamaati yetu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kwamba maendeleo yapo tofauti na tulipofika mwanzo, hata kwa wanajumuiya, hata kitawi, sababu kitawi tulipofika ilikuwa hatuna msikiti, lakini sasa hivi tuna msikiti. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah. Na vile vile kwa wanajumuiya kwamba tulipofika hatukuwa na chochote, lakini sasa hivi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu riziki inapatikana. Kwa hiyo kiujumla tawi letu mpaka sasa hivi kuna wanajumuiya wasiopungua 51. Na hao wote ni wakuzaliwa. Kuna Hudamu, kuna Ansarullah wapo kama watano sasa hivi Ansarullah, kuna Hudamu ambao ndo wengi, na kuna Atfari, kuna Nasrat na kuna Raj na Imaila. Kwa hiyo maendeleo ya tawi au tuseme kwa ujumla tawi lina wanajumuiya zaidi ya 50.
Nashukuru kupata maelezo machache juu ya maendeleo ya jamaati katika ngazi mbalimbali hii ya Farm 17, lakini nataka nijue pia idadi ya watu katika eneo hili, asilimia ngapi ni Waahmadiyya, asilimia ngapi sio Waahmadiyya na kadhalika, ili na kuna jitihada gani zimefanyika ili angalau kuwashawishi wao pia waweze kujiunga na jumuiya hii, ili inshallah ujumbe wa Masihi uweze kufika kila sehemu katika eneo hili la Farm 17.
Kwa hapa tulipo katika ndani ya area hii, ndio asilimia kubwa wote ni Waahmadiyya. Unaona hapa tuko katika mfumo wa freeway, unaona ni barabara tatu sasa. Yaani katika eneo hili hapa ni wote waliokuwepo hapa asilimia kubwa ni Ahmadiyya. Kutokana mahusiano na mawasiliano upande wa watu wa serikali wa Ahmadiyya na watu wa serikali na wasio wa serikali, bado tuna uhusiano mzuri.
Waahmadiyya.
Kwa Kwa mfano tunavyokuwa na sherehe, si kongamano lolote, tunawaarifu na wanakuja. Kwa mfano Amiri Saibu alivyokuja, Amiri Saibu wa kwanza alikuja, ambayo tuko katika hii nyumba hii msikiti wa mwanzo huu, alikuja, tuliarifu serikali na viongozi wengine walifika na tuliweza kuongea nao. Na amiri huyo wa kwanza alipofika aliomba nafasi pale shuleni Farm 17, tulikwenda kufanya mazungumzo walimu pamoja na wanafunzi. Tulikwenda kufanya mazungumzo. Alipofika Amiri Saibu wa pili Chadri, tuliarifu uongozi wa serikali na watu wa kawaida walikuja, tulikuwa nao mle ndani msikitini, kama ni msikiti ule tulikuwa nao sasa hivi.
Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mahojiano haya, labda mnao mpango gani kama wanajamati wa jamati ya Farm 17 kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafika kwa watu wengine na ikiwezekana pia waweze kujiunga na jumuiya hii ili kwa pamoja muweze kupata mafanikio makubwa ya kuifanya Farm 17 uwe au kiwe kijiji cha Ahmadiyya? Mnao mpango gani hasa wa kimahubiri na mikakati na kadhalika?
Mipango ya kijamati ipo ambayo tuna mikakati kufanya mahubiri kila baada ya siku moja, siku mbili ama siku moja kwa wiki, kila baada ya siku Jumamosi. Tumeamua tufanye mahubiri baada ya Ijumaa ama Jumamosi. Tunatembelea vijiji jirani na kufanya hayo mahubiri. Kwa hivyo na hata tunamopita bado ndio hatuna vikwazo vya kusema labda tumepigwa mawe ama tumetukanwa, wanakaa na tusikiliza, na vitabu tunauza na vipeperushi kama vinawepo tunagawa.
Jazakumullah wa ahsan jazak. Nadhani tumefika mwisho wa historia fupi ya tawi hili la Farm 17. Nilikuwa na mzee Nurudini hapa na ustadhi unaitwa Musa Rashid. Tulikuwa nao hapa wakijaribu kutupa historia fupi ya tawi la Farm 17. Takriban na wanajumuiya 51 na wamefanya maendeleo makubwa ya kuwa na msikiti wao mzuri kabisa unaovutia, msikiti ambao usiku ukifika pana melemeta, pana taa kila mahali, na kama vile tuko vile mji kabisa katika nchi hii, lakini kijijini kabisa ni mbali kabisa na takriban kilomita nyingi ukitembea unakuta pana giza, lakini ukifika hapa usiku panang'aa kama vile upo katika mji mkubwa katika nchi fulani. Kwa alhamdulillah, ni juhudi kubwa za Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, nitafikisha ujumbe wako kila kona ya dunia. Na leo kwa fadhili za Mwenyezi Mungu kutoka Kadian mpaka Farm 17, kwa kweli ukweli wake, unabii wake umedhihirika. Kila sifa njema zinamstahili Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu.